La Kitutu Chache Kaskazini wameachishwa kazi baada ya kuacha kazi yao ya walimu ili waendeleze biashara zao za kibinafsi. Mbunge wa eneo hilo Japheth Nyakundi amewaonya walimu akisema kuwa wanapaswa kuchukulia kazi yao kwa uzito, akielezea kuwa inasaidia jamii pakubwa.
Kuna mtindo ambao unaendelea sasa. Walimu badala ya kukaa kwenye madarasa na kufunza, wameanza biashara ya bodaboda hapa, wameanza biashara ya kuendesha mabaa hapa kwetu. Sisi tunaambia walimu wote mahali walipo, wachana na hiyo biashara, ingia darasani, fundisha watoto wetu, kwa sababu hawa ndio viongozi wa kesho na hawa ndio tunategemea waje watusaidie wakati tuko hali yetu ya uzeeni, si ndio? Si hawa watoto ndio wanakuja kuwasaidia tukiwa wazee? Si hao ndio watawaletea sukari na chumvi na matumbo? Kwa hivyo sisi tunahimiza walimu waweze kukaa madarasani na kufunza watoto wetu, wawachane na biashara nyingi, kwa sababu hii biashara it diverts them from what they are supposed to do. It diverts them from teaching the students that are in class, and students are ready and willing and waiting for them in class, but them they are outside there. So I want to tell the teachers wherever they are within this constituency that we are watching you, and any move you make, we will be behind you. So let us work together for the benefit of our people and for the benefit of the kids that are in school.
Je, ulitazama mahojiano ya Rais William Ruto na wanahabari?